Naam, habari za leo na habari za kuamka. Basi kama ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kuungana na sisi, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo na kuweza kugonga kengele moja kwa moja ili uweze kujipatia vipindi na masomo mengi kupitia hapa Maridadi. Na pia kama utataka kutuunga mkono, unaweza kuchangia chochote katika kufanya huzidi kupata huduma hizi na masomo mengi mengi ambao tunayatoa hapa. Kazi yetu kulike na kukomenti hapo, na pia kama utahitaji chochote pia unaweza ukatupigia simu moja kwa moja. Basi mimi naenda direct kwenye leo katika masomo yetu yafuatayo. Somo letu ambalo nitaenda kuzungumzia leo, mtazamaji na msikilizaji wetu kwa makini, ni kutumia mchele au laisi. Namna gani unaweza ukatumia mchele katika kukusaidia katika masuala mbalimbali. Kitu cha kwanza, mchele una mambo mengi mazuri, lakini mimi nataka nizidi kukupa elimu kupitia hii hii popote ulipo, ili iweze kukusaidia pale ulipo. Na kama utahitaji masuala mengine, unaweza tukazungumza kwa moja kwa moja katika WhatsApp na katika imo moja kwa moja. Basi leo naenda kukufundisha kitu kidogo. Huu ni mchele ndugu yangu. Mchele huu ukiuangalia kwa makini, tunataka kuinua. Yaani unataka masuala yako namna gani unataka yaende vizuri visawasawa. Basi unanunua mchele wako mpya. Ukishanunua mchele wako mpya, naenda kukuonyesha unaenda kufanya kitu gani hapa. Mchele wetu ndio huu hapa. Sawa sawa. Umepata namna hiyo. Basi unachotakiwa kufanya hapa ni kutaka kukufungulia njia zako za riziki, mipango yako ya kazi, nini, kila kitu unachokitaka wewe, lakini ili mambo yako yafunguke. Basi chukua hela yako namna hii. Ukishachukua pesa yoyote ulionayo wewe, utakachokifanya katika pesa yako ni kitu kidogo tu. Kitu ambacho utakifanya, unachukua mchele laisi kama hii, unanuia, unasema mimi fulani bini fulani, I need money come to me, nataka pesa ziweze kuzunguka katika mikono yangu na katika kazi zangu, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ili ziweze kuja kuanzia sasa, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ukishamaliza kufanya hivyo, unaweka manuizi yako mazuri kwamba nataka mafanikio, kazi ziende, shughuli ziende, kila kitu kiweze kwenda kwako vizuri. Unafanya namna hiyo. Unakuzidi kuongeza, unasema unanuia tena money come to me, western, north, kila sehemu, pande zote za kila kona. Basi ukishamaliza kupiga vitu vyako kama hivyo ninavyokuelekeza, ukimaliza kufanya swala lako hilo sawa sawa, kama sisi hapo tumemaliza kufanya swala letu, unafanya namna hiyo mtazamaji, na kama una swali unauliza, unafanya. Ukishamaliza kufanya vitu vyako, basi unachukua mchele wako huo unaweka kwenye kona ya place yako, unaweza ukaweka hata zikawa nne. Sasa sisi tumemaliza namna hiyo, beba kitu chako namna hiyo, basi unatia katika kona kama hii hapa. Nasema sasa wewe kaa katika kona hiyo kwa ajili ya kufungua mipango na shughuli zote zozote ambazo utakuwa unazifanya. Ukifanya hivyo utazidi kunishukuru kila mwezi. Jaribu kufanya swala kama hilo, utashukuru kweli kweli. Nimekufundisha somo zuri. Endelea kusubscribe na kufuatilia masomo na ufanyie kazi. Na kitu kingine pia utumie kuogea asubuhi na jioni kwa muda wa 7 days, siku 7, utanipa matokeo mazuri inshallah. Endelea kujifunza na kufuatilia.